Ni cha kuwaonyesha matukio ni kipindi hiki, kwa sababu hiki kipindi na wenyewe wanajawa off. Wanapojawa off, na sisi tunapiga sasa kwenye mshono, tunapiga kwenye utosi, piga kwenye utosi. Nashangaa mtu lipo huko kijijini, lipo huko mjini, limetulia, limezagaa zagaa tu kama mbwa ambaye hana sehemu ya kula. Pambana. Mimi kila nikikutana na kijana nawaambia pambana. We ni mwanaume, unaanza kusema sijui akina nani, subiria waongee. Wanaongea kina nani? We ni mwanaume, pambana, pambana, ionyeshe nchi yako, we ndo Nyerere wa sasa hivi. Pambana, hakuna muda wa kukaa, hakuna muda wa kulala. Na kama muda huu vijana tuliopo Tanzania, yani ni kuorganize, kufanya vitu vya maana kabisa, lipuko kila sehemu, tuwanyoshe kabisa hao madikteta, hata na wale ambao wanajifanya kama wenyewe ni mamasta wakae na hofu, yaani natakiwa kuwashitua. Haupo muda wa kupoa sasa hivi. Mimi jamani, ya kwangu ndo hayo tu, naomba niongee kwa muda mchache na niwaachie wengine. Asante.
Shukrani sana. Inanishangaza mtu anapanda hapa juu na ajui kwamba nitakuwa community. So kidogo hiyo inatafakarisha kama sio ku
Kaka Nuru, samahani, kaka Nuruvazi, wapo hapo chini watu wana comment wanasema kwamba sijui Malcolm anaomba kuunganishwa, kwamba yeye nahisi amefungua live, kwa hiyo anahitaji kuunganisha na hii hapa. Sasa sijui huwa inakuwagaje.
Sasa anaunganishwaje? Nitakuwa apate mtu ambaye yuko kule kama nilivyokuwa nafanyaga mimi kwa Sama.
Ya, alitakiwa awe na simu mbili, alafu moja aunge hapa, nyingine abaki kule, awe kule live na ile aliyojiunga hapa inakuwa inasikika.
That's it.
Basi wote mnaoleta taarifa za kuhusu Malcolm muelekezeni hivyo, afanye hivyo.
Karibu RS. RSA karibu.
Mm. Ah, asante asante bwana kaka Nuruvazi kwa kunipa hii nafasi.
Pleasure.
Ya, mi kuna kitu tu hapa nilikuwa nataka niongezee. Trump ana app yake inaitwa Truth. Kwa wale watu ambao wanajua Truth, anaweza akadownload ile app. Kama kumtagi, wakimtagi kule nahisi itakuwa ni easy zaidi yeye kufanyeje?
Kuona.
Kupata information yoyote. Ni hilo tu.
Okay. Inaitwaje hiyo app?
Truth. T ile ya Truth, true. Ngoja naweza nikaandika.
Okay.
At inaitwa Truth. Nimeandika hapo chini kwenye comment.
Iko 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 Play Store.
Yeah, Play Store, App Store kote ipo inapatikana. Ukiona tweet nyingi za Trump zinatokea kule. Kwa hiyo waga watu wana screenshot na tweet zake zote anakuwaga anaziandikia kule. Yeah.
Okay. Awesome. Fantastic. Shukran sana.
Hilo tu.
Poa poa. Benson. Benson karibu. Benny. Benson.
Naam,
Mwanangu, muda wote nakuita hivyo. Niambie ndugu, karibu.
naam. Mimi nafikiri
Unafikiri?
tuhamasishane kwanza sisi vijana ya, yani jambo la msingi sana
Okay. Sana.
lianzie kwetu sisi vijana, yani kama ya maconference hivi, kupeana taarifa application kama hizi ambazo tunaweza tukazitumia kwa kufanya mambo ambayo yanaweza yakaamsha vijana zaidi wakajua nini wanachopaswa kukifanya.
Okay, sawa.
Nafikiri hivyo ndio tutakuwa tutasaidia kwa kiwango kikubwa.
Tunashukuru sana.
Bebenji, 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 what? Bebenji, Benji, Benji.
Kumekuwa na raha kubwa kwa yale ambayo nimeyaona yametokea kule Venezuela, na ningependa tu nizungumze machache kuhusiana na haya ili yatutie moyo na kutuongezea hari kwamba safari yetu ina matokeo makubwa.
Kadizo, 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 Kadizo,
Yes. Yes, Sama. Ndio Sama.
Na kusindikiza kidogo afu uendelee.
Poa poa.
Atoke, atoke, muuaji amezidi ki Venezuela. Kiza lilizidi kutuua. Ekweo, atoke muuaji. Mtoe, unaona wa Venezuela, endelea.
Mbona kama mmetaja Muliro, Muliro. Eh?
Mimi nimesikia mpaka Mapwele mzee.
Nimesikia kama Mafwele, Muliro. Eh. Venezuela unamjua Muliro? Da, beki noma sana.
Yeah.
Wameonyeshwa mawakili wakina Kibatala sijui kina nani wanacheza makombolero kwa Maduro. Hii yani hii mkiona Watanzania wanacheza ngoma inakuja hapa yani nje nje, tulikuwa tumeshapeleka barua Amnesty watachochea. We bana, twendeni pale kwa twendeni, piga nondo, piga nondo kijana.
Asante sana kaka Sama. Kwa kweli niunganishe hapo hapo unachokisema kaka Sama, ndo kitu ambacho kimekuwa kikinipa furaha mimi tangu asubuhi leo, kwamba nimeiona furaha tutakayokuwa nayo Tanzania pale ambapo utawala dhalimu utapata haki yake, kwa sababu Venezuela ni mfano halisi ya namna ambavyo watu wengi wamenyimwa haki, watu wengi wamekandamizwa, watu wengi hawaridhishwi na kinachoendelea, whether wanasema au hawasemi. Ukiangalia Venezuela, wao walisimama kutoka na kusema, japo sio wote, kuna wengine ambao walibaki wakawa wanakaa kimya, lakini haimaanishi kwamba watu hawateseki. Kila mtu aridhiki na hali ambayo inaendelea. Sasa kilichotokea leo Venezuela, sisi ni kama unabii kwetu, na kuna siku na sisi Tanzania tutatoka kila mmoja barabarani. Hii itakuwa ni mara 10 au mara 100 ya siku ya uhuru ulivyopatikana wa Tanganyika. Yaani tunaenda ku renew ule uhuru wetu tena. Watu watatoka barabarani kila mahali, nchi nzima zitasikika stori ambazo hatukuwahi kuzisikia tena. Nilikuwa najaribu kufuatilia historia. Kwenye historia ya kuanzia ulimwengu umekuwepo, utakutana na aina mbili za watu. Moja ya watu ambao waliwahi kusemea haki na kutetea haki na kusimamia haki. Aina ya pili ni ya wakandamizaji wa haki. Yaani, na Mungu ameliweka hilo wazi, ni moja ya mambo ambayo Mungu hajataka kuyaficha. Utaposoma kwenye vitabu vya dini, utakaposoma kwenye historia za maeneo mbalimbali, yani hutakosa kukuta stori za hawa watu wawili, mpambania haki na mnyima haki, na mara zote, na nazungumza hii kwa sauti hili, wale machawa ambao wamepewa vibarua vya kuzunguka kwenye live, kuzunguka sijui kwenye mitandao ya watu, kuripoti, kutuma message, sijui kucomment, sijui kufanyaje, ili wajue mwisho wao. Yani lazima tuambiane mapema, kila mtu ajue mwisho wake. Yani leo harakati hizi tunaendelea nazo, si kwamba hatuogopi, sio kwamba sijui nini, lakini mwisho tunaouona ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kila mtu amechagua upande wake, kila mtu anajenga historia yake, kwamba hasara tunayoipata, maumivu tunayoyapata.
Nani Kadizo? Kadizo,
Yes.
kabla hujaendelea bwana we. Kumbe mshikaji wa Venezuela kumbe aliongea kashfa.
Venga por mí. Venga por mí.
Eh.
Venga por mí.
Aliongea kashfa. Angalia hii post ambayo amepost Donald Trump.
Aha.
Hii Donald Trump amepost, angalia.
Venga por mí. Aquí lo espero en Miraflores.
Aha.
No se tarda en llegar.
Huyu jamaa anasema
¡Cobarde!
sasa asiwe kitu ambayo anazungumza jamaa
Aha.
Venga por mí.
anamwambia Trump, "Come for me.
Aquí lo espero en
I'm waiting for you here
Aha.
Miraflores. No se tarda en
in Miraflores.
Aha.
llegar.
Don't take too long and arrive."
Aha.
Alafu anamuita Trump coward.
Cheki.
Aquí
Angalia Trump jinsi alivyomjibu. Hiyo ni ameposti Trump hiyo.
Udadadeki.
Huyo ndo Trump sasa anaangalia, just watching.
Eh. Macho ya igo hayo baba, na kucha ziko zimenolewa.
Baada ya dakika kadhaa cheki kitu anadondosha hapo chini.
Asante, asante.
Ding. Hiyo sio movie. Hiyo sio movie.
Eh? Hiyo sio movie babu. Yaani sasa tuitafsiri hivi, hakuna nywinywi wala nywinywinywi. Sasa nywinywi ikaja na nywinywinywi ikashuka.
Yaani kwa maana nyingine mshikaji anamwambia okay, unaona amemuita coward. Akamwambia okay, come for me.
Eh, eh, eh.
Akamwangalia na macho yake akasema okay, twende nalo baba.
Ehe, ehe.
Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea.
Yaani eh.
Nywinywi itoke wapi? Atapata wapi nywinywi? Au alafu
Na beki.
Sasa nywinywi na nywinywinywi kapigwa nayo.
kilichotufurahisha
Yaani anaweza
Ko eh,
walichotufurahisha sisi walikuwa wamemshikilia raia wa Marekani waliposikia kuna Delta Force.
eh ndio. Walijua kila mtu anaweza wakambaganza eh.
Nasikia yule walishamwachia kabla, yaani ni kwamba tu baada ya kugundua tu ni raia wa Marekani tu wakamwachiaga.
ule alimwachia kabla.
Nasikia.
Kwanza ile ngoma aliyewashtua ni Malisa. Yaani mimi mpaka nikasema da, brother Malisa ungekausha kwanza kidogo watu wachambe wachambe hadharani. Yaani ile kaka Malisa ile alivyowashtua kwenye posti yake ndo tap tap kwa watu kukimbizana mara kupelekana mahakamani, wameandika charge sheet yenyewe, yani complainant ndo huyo huyo na defendant ndo huyo huyo, yani tafrani tafrani wa jamaa hata Kiingereza hawajui. Yani ukisoma ile kitu ukiangalia ile ruling unasema da, kwanza wameliaibisha taifa kwa hata sheria hawazijui, yani international laws, yani ni kama vile sijui ndio maana tunataka hii serikali iondoke. Kwa sababu gani kaka Nuruvazi?
Yo.
Imeifanya taaluma, imefanya utaalamu, kila mtu ameuweka utaalamu kwenye makalio kama mbwa anavyofichaga mkia. Yaani watu wana elimu zao, watu wana uwezo wao mkubwa, lakini mfumo unakufanya wewe ambaye umesoma kwenye upande wa afya, yani afya hiyo tasnia yako idharaulike, walimu wadharaulike, sijui watu wa fedha wadharaulike, wanasheria wadharaulike, mainjinia wadharaulike. Yani imemfanya kila mtu aonekane kuwa ni hovyo. Ukikaa ukamwangalia kaka huyo jamaa Girishoni anakaa anawaambia waandishi wa habari eti hakuna hivi, kuna mtu anajua waandishi wa habari kama mimi. Yani amefanya yani na wako pale na wanamwambia kwamba tumenyimwa uhuru, kama tungepewa tungeweza kuripoti kama CNN. Kwa amefanya taifa zima tuonekane kuwa wajinga. Tunadharaulika. Tukikaa kimya tutaonekana kuwa watu wa ovyo sana. Kila mtu amefanywa kuwa kibaraka, sio viongozi wa dini, sio sijui viongozi gani. Yaani watu wachache sana wamebaki kuwa na msimamo wao. Kwa hiyo hii ngoma mzee, hii ngoma istulie. Yaani tuko mahali pazuri. Tanzania mpya imeshazaliwa na kila mtu achague upande. Kila aliyechagua upande ajue kwamba historia itamkumbuka. Na jamani, unajua teknolojia bana huwa inatunza kumbukumbu. Polepole alisema tunatunza hizi kumbukumbu. Kuna watu, kuna watu, kuna watu. Ipo siku isiyokuwa na jina, tutaorozesha majina yote na kila mmoja atapata haki yake, kila mmoja atapata haki yake. Tanzania ni nchi ya pekee, haifanani na nchi nyingine yoyote. Ingekuwa sio ya pekee, wasingekuwa wanaing'ang'ania. Rasilimali zetu zinaliwa, maisha yetu tumenyang'anywa, hatuioni kesho yetu. Yani hakuna, hauoni future ndani ya taifa lako. Leo watu wasingekuwa wanakimbia. Yani leo watu wasingekuwa wanatoka eti unaenda kwenye nchi nyingine unaenda kukaa huko. Why? Why? Tungekuwa tunakuja kutembea tu alafu unarudi unakaa zako nyumbani unapiga kazi. Unajua kuna madini, unajua kuna maji ya kutosha. Yani Tanzania ni uchaguo unataka kufanya nini? Sio kama Misri eti au Israeli wanakuwa wana kitu kimoja tu. Yani sisi unachagua, sawa? Ni nchi gani utaenda uende eti uchague eti aidha niwe mvuvi au niwe mkulima au niwe mchimba madini au niwe sijui pota wa kupandisha watu milimani, au basi niamue tu kwenda kuwa tour guide, au niamue, yani ni nchi ambayo ni kama buffet yenye kila kitu, ni wewe uchague uwe nani. Alafu leo ndio tunaishi maisha ya umaskini, watu hawana dawa eh? Walimu wanafundisha Wale jamaa wanateseka, hujapata kuona. Ndio maana wakipewa michongo ya kwenda kuiba kura na kutiki kura zile, wanaona kama ndo kazi ya maana sana. Sijui kaka Sama, kaka nani, kaka Nurazi, kama umewahi kuona walimu wanapoenda kusaisha mitihani, wale jamaa wanateseka mbaya kabisa. A noble professional ambayo ilikuwa inaogopwa, mwalimu anaheshimika, mwalimu anaonekana kuwa mtu wa maana, lakini leo anatembea mtaani hakuna mtu anajali. Madaktari, watu wamekuja kuja kudharaulika. Yaani watu ambao walikuwa ni yani profession ambayo sisi tutakiwa sasa hivi tu tunatoa watu tunapeleka kwenye nchi nyingine, wanaenda kufanya kazi huko. Angalia Watanzania wanaenda kushiriki Olympic huko. Leo hii hawawezi kuja kushiriki nyumbani, ni Watanzania wanaenda kuzipa heshima nchi nyingine. Sisi tunabaki na ujinga ujinga tu na watu unaenda una kumpeleka sijui Baba Levo, Baba Levo anaenda kufanya nini bana? Uwezo mdogo.
Matondogoso hayo.
Mtu ambaye exposure yake ni ile ya wale wanaopeleka
Matondogoso hayo.
Yule Munaravu kaposti
wanaosafirisha makontena ndo wamempeleka Dubai.
kaandika barua ndefu kweli kweli kwa Trump Munaravu, hapo kamweka pale polepole, kawaweka watu kibao, ambia njoo tusaidie, njoo tusaidie Trump, hapo
Sante. Sante.
Yule binti anaipenda nchi yake aise.
bonge la barua. Yaani saa hizi tupigeni hii pressure.
Yule binti.
Sisi tupelekeni, yani tutagi.
Umesema unasema Sama umesema nani ameandika?
Muna
Yule Muna Love ameandika barua nzuri sana ya kwenda kwa Trump ya Kiingereza, alafu ndefu, kamweka Polepole pale Tundu Lissu na yule kijana kwamba tunahitaji msaada. Hawa watu wote tunavyoongea hivi wako ndani wametekwa.
Ah, yule binti anaipenda nchi yake.
Yani barua inawashawasha ile.
Yaani katika watu maarufu ambao wamesimama na nchi, Muna Love amesimama na nchi hizi. Yaani yuko vizuri.
anajielewa,
Mimi
Anajielewa sana.
anajielewa.
nakwambia hivi, nimetoka kuangalia saizi Venezuela mtaani, achana na hiyo mtaani, watu walivyo na furaha, utazani wameambiwa kwamba pepo imedondoka pale.
Yaani anatumia umaarufu wake vizuri sana.
Sasa ndio hapa mjifunze kitu kimoja wa Tanzania kwamba tunaopiga kelele ni wachache sana, lakini siku ya neema ya kushangilia watatoka wengi, wale waoga waoga wote. Sisi tunaopiga kelele hapa ni wachache kweli, tunawatetea wale mamilioni 60 walioko nyuma. Kwa hiyo tusikate tamaa. Hata haya ma live mengine yanayotutukana tusikate tamaa, ni kupatanisha tu, twende moja kwa moja. Tuko vizuri, tunashinda. Hii ni neema imekuja kwa kweli, ni kitu kimoja hii ya kumnyofoa mmoja mmoja. Hii jamani, tuiombeni, tuipigieni dua. Mimi leo live yangu nilipiga dua, piga dua ya kufa mtu Mkristo na Muislamu, nikamleta yule shehe anayepigaga yale mazindiko, yule anayefunguaga live yule Kabusi, piga ya kufa mtu pale, na Marcos naye akatandika. Maana kwambia hii twendeni nayo saizi. Yaani hawa watu wanatoka. Yaani tujipeni ushindi hapa. Mmeziona live zao leo, utazani wana msiba, wanashindwa wafurukutie wapi. Maana ukijiuliza Maduro Kweka wako nje hawana hamu. Sole, nimekuingilia, endelea.
Aina neno kaka sawa bana, ni furaha, ni furaha wote tunayo hiyo babu. Na mimi basi nimalizeni niwape nafasi na watu wengine.
Mimi nimeenjoy sana leo, nisiwadanganye mimi, yani mimi leo nimefurahi sana mno.
Ah, braza, braza hujui, braza. Braza, kuna siku tunaenda kucheza makombolero pale Bongo bana.
Ah, dadeki nitafurahi sana. Mi Samia akiteketea.
Eh?
Ah,
Braza. Aya, alafu tunaingiza kwenye historia.
ah, yeah.
Tunaingiza kwenye historia kama tunavyosoma historia ya mkoloni, tunasoma na historia ya Samia, Mafwele, Abduli na watu wake.
Kila mtu atafikiwa, yani sikiliza, unasikia Kadizo?
Tunawasoma na machawa.
Kila mtu atafikiwa kwa wakati wake.
Eh.
Nigeria walifikiwa, eh,
Eh bwana eh. Na machawa ndani
dadeki.
na hawana hela. Wanapewa buku tano tano.
Sasa mimi nawaza, ngoja ngoja nikwambie, mimi nawaza.
Tunawakumbuka.
Okay.
Eh,
Venezuela na intelligence yao ilivyo vizuri.
eh, eh.
Maana tusidanganyane, Venezuela wanajeshi kali kushinda sisi.
Mm. Ha?
Tuache utani.
Wale jamaa wana uwezo.
Kama yule amebebwa ndani ya dakika 126.
Eh, eh, eh.
Unanielewa? Dakika 126 zimetosha tu kumnyakua jamaa pap mwenye jeshi ambalo liko vizuri.
Mm, mm.
Tanzania ambaye tuna silaha zetu ziko Kariakoo, bunduki iko wapi?
Aha.
Hapo najua tu anacheka hapo, anacheka kimoyomoyo. Bunduki iko sijui nani, sijui kwa nani, kwa
Kwani
Fanyaje?
Msogole.
Umeijua formation kafanyaje? Kapeleka jeshi Panama, akaliweka jeshi kabisa Panama, akaenda Colombia akaweka jeshi Kuna kanchi kengine pale Puerto Rico akaweka jeshi, alafu akaenda na kanchi kengine Tovulu akaweka kambi. Alipopiga kambi ndo akalituma lile litondogoso liingie pale. Umeona? Ile tondogoso ilifika ikanyofoa bastard. Umeona? Wameandika, wameandika, wameandika.
Sasa kaka Sama umemsikia, kaka Sama umemsikia yule jamaa aliyetoa ripoti?
Alafu mbona alafu Sama, mbona kama kweli ndege linafanana na tondogoso?
E bana, linafanana.
Sasa kuna jamaa ametoa ripoti ile baada tu ya Trump kuongea, aliyefuata akashika maiki baada yake akasema hivi, pamoja na mashambulizi kadhaa ambayo yalijitokeza, hakuna askari yoyote wa Marekani aliyefariki, ni majeraha madogo madogo, pamoja na ulinzi mkubwa uliokuwa umewekwa kumzunguka. Hii ni kuionyesha kwamba Marekani haizuiliki mahali popote na nchi yoyote.
Ah.
Ah, nimeipenda ile sentensi, yaani ile sentensi nimeifurahia.
Yaani itoshe kusema Marekani ni mwanaume. Hata akiwa rais wa dunia sasa, yule ni mwanaume sasa.
Ah, ni mwanaume mwanangu.
Ndio maana anataka uchumi wake uwe nani namba moja duniani.
Ah, ni mwanaume.
Yaani Marekani mpaka anajeuri.
Yeah.
Ujue anajiamini, huyo ni mwanaume kweli.
Yeah.
Sasa mimi nimewaza Sasa mimi nimewaza dakika 126 zilimtosha kumchukua yule jamaa.
Sisi tusukume kete.
Ile tondogoso likashuka pap. Samia ana dakika ngapi?
Eh. Ah, braza 12.
Samia ana dakika ngapi? Kama sio dakika 5 tu.
12.
12 nyingi, dakika 5. Dakika 5.
Sasa mi nimalizie tu kwa kusema hivi kaka Nuru, ili niwachie na wengine. Tumeziona salamu za Christmas Nigeria, tumeona salamu za mwaka mpya Venezuela, basi salamu za Pasaka. Yaani hapo salamu za Pasaka tu basi, yani afufuke, yani afufuke, yani Yesu afufuke na Tanzania mpya ifufuke, yani
Kadizo, Kadizo unasahau kuna mtu kaambiwa akipiga raia wake anatia timu Irani huko.
Ah, bek.
Huu mwaka ni mwaka wa salamu, alafu jamaa anasema Happy New Year 2026. Ah, basi bwana, acha tufurahie, acha tufurahie, yajayo yanafurahisha.
Trump mahali popote ulipo, najua utuelewi au tusikii, lakini tukupigie vinanda.
Na hicho kinanda unacheza ile style ya Gwaji Boy.
Ah!
Haya bwana, tupambane, tupambane, tupambane.
Ah, Trump wewe, Trump.
Bebenji, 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 Bebenji,
Woo!
Mcheki jasusi kwanza anavyocheza kwanza.
Bebenji, Bebenji,
Nyie mjamuona huyu jamaa, huyu mshikaji anaringa nyie. Kwanza cheki. Kwanza ujue kabisa huyu jasusi naye ana katondogoso kadogo kale.
Eh, eh, ana.
Kwa hiyo huyu ana katondogoso kadogo.
Bebenji, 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 what? Bebenji, Benji.
Huyu jamaa amenenepea wapi? Au bana.
Jasusi la mbinguni linawalingishia kweli yani.
Jasusi ananenepea wapi bana? Ananenepa utumwani. Jasusi unanenepa utumwani? Ah, brother.
Babu, ukikataa kula mtama.
Mwanangu, hii mechi kama anavyosema Kadizo, Pasaka za mietu. Nimeona Lecho Dangu akaposti kaweka yule mama aliyepigwa yule akatoka mimba mtoto akaweka ile polisi la mahakamani ilikuwa inamshanda yule jamaa mgongo yani kumkera Trump. Ukienda kwa Lecho Dango patamu kweli zile posti. Ameweka yule mama aliyepigwa risasi akatoboka nani akatoka na mtoto tumboni. Na lile liaskari wakati linamkong'ota yule jamaa nani marungu pale mahakamani siku ya Tundu Lissu. Yaani sasa hizi posti ndo inatakiwa ziende kwa Trump, mzipeleke mpaka kwa mwanae na mkewe. Alafu mnajua mtoto wa Trump anavyosikilizwa, kamleta Ronaldo hivyo, yule mtoto anasema mimi nampenda Ronaldo, kaletwa Ikulu. Sasa tukimnani na yule mtoto wake tunamwandikia na Makiingereza huko, atakwenda kwa babake, baba, hebu nenda kamnyofoe huyo mama anamaliza watu. Tondogoso ipo inapiga hivi.
Asa Kadizo malizia tumnani tumpe toa maana toa amenania amedondoka sana.
Basi basi bwana, mimi nimruhusu Kakatwa aendelee, lakini wajue tu na wale machawa wote wajue kwamba tukiwa utumwani hatukondi babu, tunanenepa babu.
Yaani hicho ndo kinachowavuruga kwamba mbona kama Nuruvazi, mbona kama Nuruvazi kila siku anang'aa. Yaani tumeshaiona kesho. Salamu za Pasaka zinakuja.
Noma sana, noma mno.
Happy Easter.
Shukrani sana. Ndugu yetu Twaha, lakini sio Twaha Kiduku, Twaha Mwaipaya, karibu.
Asante. Mimi huwa nina kawaida ya kusikiliza sana kwa sababu
Ah, okay, sawa. Yaani nilikuwa naliangalia ile ni mdudu. Eh bana, wamefanana na ile ile helicopter photocopy. Endelea tu.
Na Tondogoso. Karibu Twaha.
Asante. Ukiona mudi ya Watanzania siku ya tarehe 29 jinsi ambavyo ilikuwa Tanzania, ile furaha ya vijana unawaona barabarani, maandamano yanavyoanza, jinsi ambavyo walikuwa wanafurahi kuchoma vitu vyao, kuchoma kodi zao, ulikuwa unaona wanaenjoy kabisa kufanya vile na walikuwa wanafanya kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo jambo lolote likitokea Tanzania, hata ukisikia fununu kama Samia anaumwa au Mwigulu au Jenista amekufa, unaona watu wanaenjoy, wanafurahi. Wamefikia hatua ya mwisho kabisa, kwa sababu ukiona nchi ambayo tunaishi kila siku geti likitikisika, watu hawalali, watu wanaweza kuchukuliwa. Kwa mfano kama ndugu yetu TikToker Nicodemus. Unajua Nicodemus, mimi kila nikimfikiria Nicodemus ananiumiza sana, kwa sababu kati ya vijana wetu, vijana wenzetu ambao walifanya kazi nzuri sana tarehe 29 ni Nicodemus. Alifanya kazi njema kabisa, mapema kabisa, na alifanya kazi kama ambavyo wengine walikamatwa na kupewa kesi ya uhaini. Basi alitakiwa naye jinsi alivyokamatwa apewe kesi ya uhaini. Kwa hiyo polisi wahuni wamemshikilia, wamemkamata ofisini kwake, video zimeonekana wanavyomchukua, lakini mpaka sasa ndugu zake wamezunguka vituo vyote vya polisi, hawataki kusema yuko wapi. Sasa uhuni kama huu ndio maana Watanzania wanaona bora litokee lolote, mtu yoyote aje mwenye nguvu. Hata Tesha alivyojitokeza watu walimpenda kwa sababu nchi imefika pabaya sana. Lakini niwaambie Watanzania, tuna kila sababu yani sisi tuna nguvu sana kuliko mtu yoyote. Yani sisi tukiamua hata kesho, yani sisi tukiamua hata tuko wengi, hata tarehe 29 tulikuwa tumeshamaliza sema wabinafsi, yani wabinafsi wanaowaza chakula, wabinafsi wanaowaza mademu zao waliokuwa wamejifungia ndani, yani tulikuwa tumeshamaliza na yani tulikuwa tumeshamaliza zamani, yani sasa hivi tulikuwa tuna enjoy, lakini tuache ubinafsi. Yani ikitokea tena fursa kama ya tarehe 29 mapema tumaliza, tusimsumbue Trump. Yani tarehe 29 Trump alikuwa anatakiwa atushukuru, hongereni sana Tanzania, nyinyi mlishofanya wenyewe. Sasa hivi ndugu yangu, tulifanya kazi nzuri sana tarehe 29, lakini ikitokea tena fursa kama ile tukikukuta huko ndani, kwa kweli tutakuchapa viboko isiyokuwa na idadi, kwa sababu utakuwa umetukosea sana, lakini tutashinda. Yani kitu cha msingi ambacho Watanzania watakiwa wafanye kwa sasa, licha ya kazi nzuri ambayo tumeshafanya, huu utekaji unaoendelea ni hatari sana. Yaani huu utekaji sasa hivi anayeongoza nchi ya Tanzania ni polisi. Yaani polisi ndio wanaamua nani aishi, nani aamke kesho, nani aonekane mtaani, nani apotezwe. Tukishafika kwenye hali kama hii, inapaswa tupambane sana kwa nguvu zote, tusibweteke. Yani kwa nguvu zote, unachoweza kufanya fanya kabla hayo matumaini makubwa ambayo tunayategemea yafike. Lazima kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu afanye anachoweza kufanya. Hivi tukiamua kwa mfano kama kesho tunataka Tanzania nzima iandikwe katiba mpya, tunashindwa nini? Yaani wewe uko ndani chumbani kwako, sawa, mchana utaogopa, ile jioni utaogopa. Kaa chumbani kwako, tafuta marker pen, andika, andika kwenye boksi, andika kwenye kitu chochote, tunataka katiba mpya, Samia muuaji, Samia must go. Chukua msumari wako mmoja, toka usiku, nenda kwenye nguzo ya umeme, kapigilie. Baada ya hapo rudi ndani, lala. Nani atakuona kama umefanya hivyo? Chukua mkaa wako, nenda kwenye ukuta mweupe, andika Samia must go, tunataka katiba mpya, tunataka maiti zetu tukazike. Nchi nzima, kila mtu akienda, yani kila mtu akienda shuleni, mtoto, mama akienda kazini, nani akienda sokoni, tumeandika kila sehemu, kila mtu anasoma ujumbe nchi nzima, ujumbe umesomeka kwa siku moja.
Hii walitumia Nepal. Nepal, kati ya vitu vingi ambavyo walivifanya, kila mmoja alitekeleza majukumu yake. Unasema mimi siwezi kutembea umbali mrefu, toka chumbani kwako nenda kaandike. Kila mmoja atimize wajibu wake. Hii nchi sio ya Sama, nchi sio ya Nuruvazi, nchi sio ya Mwaipaya, nchi ni ya Watanzania. Kila mtu afanye anachoweza, kila mtu afanye anachoweza kufanya kwa nafasi yake.
Oh yeah.
Tumeshinda, lakini lazima tuupalilie ushindi, lazima tulinde ushindi, lazima tuhakikishe tunasonga mbele tukiwa wamoja. Hawa polisi hawa mimi wananikera sana. Mnakuwaje mna nguvu ya kutengeneza wajane wa kisiasa kila siku Tanzania? Hii ni Januari, watoto watakiwa waandaliwe waende shuleni, watoto ya Polepole, watoto wa Mdude Nyagali, watoto wa Deusdedith Soka, watoto wa Jacob Mlai, watoto wa Dionizi Kipanya, watoto wa Shadrack Chaula, watoto wa watu mmewateka kule, yani kila pande ya Tanzania mmeteka. Sasa hivi watoto wanateseka, Januari mama zao wanahangaika na watoto zao, wengine mmewaua, wengine wajui ndugu zao wako wapi, maiti hamtaki kuwapatia. Mna raha gani? Mna raha gani? Nyinyi mna familia, mnashinda kazini, nyumbani mmeacha watoto, mmeacha wake. Wa Tanzania wakiwaza kulipiza kisasi na familia zenu, hamwezi kuwa salama. Samia hatowalinda. Huyo IGP bosi wenu anawapa maelekezo hatawalinda. Mafwele hatawalinda. Mulilo hatawalinda. Kuzaga Mbeya hatawalinda. Itafika steji ndugu zenu, watoto zenu watapata shida kwa sababu mmetesa watoto wa Tanzania. Wakianza kufikiria kwamba na sisi tunaweza tukaenda kwenye nyumba ya polisi tukachoma moto tukapiga familia zenu, hamwezi kuwa salama. Lazima mjifunze kwamba hiki ambacho mnafanyia Watanzania leo, kesho wakijua kama walikosea tarehe 29, walipasa wakati nyinyi mnapiga ndugu zao risasi barabarani, wenyewe wangeenda nyumbani kushughulika na familia zenu, msingeua watu. Kila mmoja angerudi nyumbani kwake, kwa sababu mke wake angempigia simu, mme wangu rudi huku nyumbani kimewaka. Msingefanikiwa. Kwa hiyo kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, Watanzania wanajifunza mbinu nzuri za kukabiliana na nyie. Tusifike huko. Wapeni Watanzania wanachokitaka, mtake msitake. Hamwezi kukalia hiyo meza ya urais milele, hamwezi kuiba uchaguzi milele. Hizi dharau ambazo mmeziletea, yani sisi tunakuja hapa na ndevu zetu hizi tulizonazo, tunakuja hapa mnatunyima hata uwezo wa kuweza kuchagua kama mwenyekiti ka kijiji. Yaani sisi hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni ujanja wote wa Watanzania, hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa unashindwa kutupatia fursa ya kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hizi dharau mbona ni kubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tusizoee matatizo. Acha kwenda kwenye show za wasanii, acha kwenda kula ubwabwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, acha kununua chumvi kwenye duka la mtu wa CCM. Mtu wa CCM acha kwenda kwenye duka lake kumuungisha. Kwenye msiba wa CCM usiende, tumeni salamu wasikie kama tumechukia. Kwenye msiba wa CCM hatuendi. Duka la mtu wa CCM hatununui. Nenda kanunue duka ambao nahisi hilo mtu sio, hilo duka sio la mtu wa CCM. Diwani, mtumieni salamu, tumeni salamu kwa diwani, tumeni salamu kwa diwani feki, tumeni salamu kwa mbunge feki, tuma salamu kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Utu tu mwenyekiti utu ndio tunalengesha watu watekaji. Asilimia kubwa watu waliotekwa kwa sasa wanalengeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi mtaani. Hapa nani mkosoaji? Vinanyoosha mdole yule pale. Utu hatuna nguvu, hawana ulinzi, nyumba zao za kawaida, zingine za nyasi. Tumeni salamu, ujumbe ufike, tufike haraka safari ambayo tunakwenda potelea mbali. Mimi na imani tutashinda, na imani tutashinda. Na hapa kwenye mijadala hapa TikTok tuwe tuna consistency. Tulikuwa tumefanya vizuri sana hapo mwanzo, lakini sasa hivi tunakuja tunapanda, unakutana na mijadala minne yote inazungumzia kitu kimoja, audience ni ile ile. Bora iwe watu wanaofanya mchana tuwaambie wafanye mchana, watu wanaofanya jioni wafanye jioni, watu wanaofanya Instagram na Twitter wafanye huko, lakini haturuhusu kile ambacho kimefanyika tarehe 29 basi kila mtu atumie upepo huo kuvuruga watu. Live zimekuwa nyingi, kila live ukipanda unakwenda kusuluhisha watu. Ni vyema tu tuna live chache ambazo zinafahamika za kiharakati, watu waambiwe bwana, hapa live zitakuwa ziko tatu fulani na fulani, au live ziko nne. Tukiruhusu kila mtu afanye tunachotaka, tutaharibu hiki kazi nzuri ambayo tumefanya, kwa sababu haiwezekani mtu anakuja na live hii anavuruga watu, mtu anakuja na live hii anavuruga watu, wote anatumia content hii ya maandamano, kwa sababu ushajua sasa hivi bila kuzungumzia maandamano hatuwezi kufika. Kila mtu anafanya anachotaka. Lazima tuheshimu maiti ya ndugu zetu tuliowazika siku ya tarehe 29. Lazima tuheshimu ndugu zetu ambao ndugu zao wanalia, maiti hazionekani. Lazima tuheshimu Watanzania wenzetu ambao ndugu zao wametekwa. Wakija hapa TikTok wanakuja kupata faraja, wakitusikiliza waone kweli ndugu zao walikufa wakipigania nchi yao, watu wana akili timamu. Sasa ndugu zao kila siku akija hapa, mtu amepotelewa na mtoto wake, mama Polepole akisema ngoja nikawasikilize hapa, anakuja kila siku mnagombana, mara huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Tunawaumiza watu mioyo. Kuna watu wameteseka, wameumia. Lazima tukipanda hapa tuwe tuna mijadala ambayo ina focus na nchi yetu ya Tanzania. Sio kila mtu anaweza kufungua live akafanya anachotaka. Hiyo hatuwezi tukaruhusu kwa kweli. Ni akaunti yake, lakini kuna mambo mengi ya kufuatilia. Usitumie ndugu zetu, damu ya ndugu zetu kutuchonganisha na kila mtu afanye anachotaka. Hilo hatuwezi kuruhusu kwa sababu tunathamini kile ambacho kimetokea tarehe 29 na kazi nzuri. Jambo la mwisho ni kukutana. Usikubali kukutana na mtu kwa mazoea ya aina yoyote, hata mwe mmezoeana kiasi gani. Usikubali kutoa namba yako kiboyaboya. Nchi imebadilika hii. Tukutane hapa, Mwaipaya anachangia vizuri, Sama anachangia vizuri, nani anachangia vizuri. Acha kuingia mtego wa kugawa namba yako. Tanzania, njia pekee wanayotumia kuzuru wanaharakati kwa sasa ni namba ya simu, mtu wako wa jirani. Mtu anakuja kutamanisha, unafanya kazi nzuri, nipatie namba yako ya simu nikuwekee laki. Kweli siku ya kwanza atakuwekea laki, lakini simu yako umeshampa, ameshajua unaishi wapi, umeshanunua umeme na hiyo namba yako ya simu umeshanunulia umeme mara kadhaa, wanakuja kukuchukua nyumbani kama kuku wa kienyeji. Sasa hivi tuache tamaa za muda mfupi, tufanye harakati, tumalize, tuendelee kukutana na watu ambao tumeshazoeana nao. Ukija kwenye live panda, kama unafungua live, toa maoni yako. Baada ya hapo jilinde, tunahitajiana. Usiamini mtu kirahisi, usiamini mtu kirahisi, awe mwanamke awe mwanaume. Bora kama mwanaume tafuta mtaani kwako na eneo jingine, na mwanamke hivyo hivyo. Ukija kwenye mitandao ya kijamii tufanye kazi yetu iliyotuleta. Tutafanya haya mambo baada ya kupata haki, nchi yetu ikitulia. Kwa sasa nchi yetu sio salama, lazima tulindane na tupeane mbinu za kulindana. Kwa hiyo kaka Sama na kaka Luluvazi, mimi niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanya sote, kwa sababu sio kila mtu ana consistency. Na hapa ukija haukutani na mambo ya ajabu ajabu kila wakati. Tunakutana na mijadala imenyoka, watu wanazungumza mambo mazuri kuhusu nchi yao, lakini lazima tupaswe kukumbushana mambo ya msingi ya kufanya kila siku. Tunafanya kazi nzuri sana, kazi ambayo imepoteza ndugu zetu wengi. Ukikumbuka hii kazi tunayoifanya imeua watu 10,000 tarehe 29, imepoteza watu wengi, wametekwa watu zaidi ya 2,000 kwenye utawala wa Samia peke yake. Kwa hiyo hii kazi ni nzito kweli kweli, lazima tuziheshimu damu za wenzetu waliotangulia. Ndio maana mimi kila kukicha tangu asubuhi mpaka jioni ninaposti mambo yanayohusiana na haki. Niko tayari kupoteza kila kitu, lakini kile ambacho wenzetu wamekiamini na wamekifia siku ya tarehe 29 lazima tukiendeleze, tukienzi na tukipigania. Lakini kila ukipanda kwenye live, ndugu yetu Nicodemus Loyole, tafadhali, amefanya kazi kubwa. Kama anakosa, polisi hawana haki yoyote ya kumpoteza mtu. Wamemkamata, wampeleke mahakamani. Kama anakosa, mahakama ina haki ya kumfunga, ina haki ya kumwachilia huru, ina haki ya kumhukumu kuhukumiwa kunyongwa. Kazi ya mahakama. Polisi, Nicodemus Loyole, Mpelekeni mahakamani, ni Mtanzania mwenzetu, tunampenda na tutaendelea kumsemea kila wakati, kwa sababu uwanja wake Nicodemus Loyole ni TikTok. Ukienda kwenye akaunti yake kwenye mjadala mbalimbali. Kwa hiyo tafadhali tusisahau kuwazungumzia watu ambao wanapata matatizo katikati ya haki. Hii itawapatia moyo wengine ambao wanapambana kwamba nikipata shida wenzangu watapiga kelele usiku na mchana, wapo wa kunisemea. Itatia moyo wengine ambao wanaendelea kupambania nchi yetu ya Tanzania. Kwa mimi niseme asante, usiku mwema kwa wale ambao wanalala, asubuhi njema kwa wale ambao wanaamka. Wale wachawi endeni kukaba CCM kabeni. Yaani wewe kama mchawi nenda kwa nyumba ya CCM kaba, peleka shambani, limisha kabisa. Asante.
Na mimi ni waage ni nani Nuru Vazi, na mimi ngoja niwaage na mimi
Ya, mimi mwenyewe sina muda mrefu sana, nilikuwa nataka nimalizie hawa watu wachache wachangie ambao hawajachangia hapa juu.
nimefurahi sana kwanza kwa hii kitu ya Trump inafurahisha, na kuna sehemu nimesoma anasema kuna wengine wanaokimbia kwenda kushtaki kwa Putin. Anasema yeye haogopi mtu, atatia timu popote pale atakapotaka. Anasema yeye haogopi. Kwa hiyo wao UVCCM msijikite kwa Putin. Putin ameshapewa onyo tayari. Watu wanakimbilia Putin, wanakimbilia China. Hakuna nchi ambayo haipendi vita kama China. China inapiga mikwala tu, ikajihusishe na kupigana China. Subutu. Nani ameshasikia China imeenda sehemu kunyofoa mtu? China haina mpango huo, inataka mkwanja tu, kuja kuchukua Tazara, mpe miaka yake 30 au ndoa China. Swala la kwamba China eti yenyewe itume tondogoso, hakuna, mtasubiri sana. China haina hiyo. China inataka hela tu, hela tu China. Mmeona nini Tazara miaka 30 au ndio wa China. Wamarekani wenyewe wanataka demokrasi, mtu muishi vizuri. Nyie mwenye maimani ya kijinga mnaosema kwamba eti Marekani inataka mafuta, si inataka nini, hiyo sio sababu, kwa sababu Marekani na Saudia ziko marafiki, si mafuta wanapewa pale, wana shida gani? Ushaona ina bezi pale Marekani, Saudi Arabia, mafuta wanapata. Nchi ngapi za Kiarabu Marekani ni marafiki? Yule Venezuela ni nchi inatesa watu. Angalieni tu ile furaha ya wananchi. Nasikia mpaka manchi mengine wa Venezuela wanaokaa wapi wameshangilia kweli kweli. Sasa na sisi tujifunze, na sisi huyu anakwenda kutoka. Nyie mnaojidai eti nani China si China, hatuna cha China. Sisi tunakuja kunyofoa demokrasi, mmeikandamiza, mmeua watu wengi. Mmeona Twa alivyosema watu 2,000 mmewateka na bado mmeua 10,000. Tuwaache wa nini? Yaani msipobadilika nyie kina Mafwele nani na wenzako, safari hii Tondogose inakuja kuwabeba. Usiku mwema.
Asa pamoja sana brother Twa na Sama. Bwana Mungu awabariki sana. Mmoja namalizia pamoja, msipandishe tena watu. Tunamalizia watu wachache hapa kwa ajili ambao hawajachangia. Kuna Salome na kuna Try. Wamalizie alafu tutarudi tena kesho inshallah Mungu. Kesho Jumapili nafikiri tutakuwepo hapa tena ndani ya nyumba. Karibuni sana. Gifters wote Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno. Thank you so much. I appreciate. Salome.
Nani Mvazi, kuna mtu anaitwa Babu, naona amecomment mara nyingi sana, anasema ana swali, labda ungempandisha Babu.
Ah, okay. Babu panda juu. Good night. Bonnie, thank you so much. Bonnie, the new friend of mine. Bonnie, Babu. Babu panda juu. Salome, subiri kidogo dada eh.
Asante. Dakika moja tu nitachukua swali, nataka twende kwako wewe Nurvazi pamoja na Twaha.
Eh, umekuja kwangu mimi tena.
Unajua
So nani Sama?
yote nyote mnaweza mkajibu kwa wote kama mtaweza kushirikiana, si mbaya. Dakika moja tu. Unajua hizi movement wakati zinaanza ndizo ambazo ziliwavuta watu wa Instagram, Facebook, Twitter ambao sasa hivi ni X pamoja na mitandao mingine ambao wale waliokuja kuwavuta wale waanzilishi wa hizi movement kabisa huku TikTok. Unajua inahitajika sana muunganisho. Je, hawa mtaweza kuunganisha vipi hizi movement ziende na sauti moja? Kwa sababu sasa hivi live zimekuwa nyingi, Na kauli zinakuwa zinatoka tofauti na hatuendi katika mstari mmoja. Je, hawa tunachukulia vipi na tunaweza tukaunganisha vipi? Ni hilo tu, asante.
Swali zuri sana. Twa, twende zetu. Nafikiri mimi nitamalizia baadaye.
Tunaweza tukaunganisha vipi watu wa live?
No, kwa sababu na sasa hivi kuna live nyingi na nataka kujua kwamba okay, kwenye hii movement.
Okay. Yeah, of course kuna sehemu nimewashauri kwamba, na hapa pia nimeshauri, maana nikasema hizi live ni lazima tuwe tuna watu muhimu ambao tunahitaji kabisa, tunajua hawa watu hata akifungua live watu wako salama, kwa sababu hatuhitaji kila mtu autumie huu autumie, ni sawa na haki na akaunti yake, vya kujadili viko vingi, ila hii movement tuiheshimu. Mtu yeyote akifungua live tuwe serious, huo unaweza control mjadala, tuheshimu watu, sio unafungua live unapanda, unaweza ukatukana, unaweza kuwafokea, unaweza ukavuruga watu. Hicho kitu kisimamie, hilo la kwanza. Lakini haina haja saa 2 kamili usiku kuna live TikTok live nne zinahusiana zote, ajenda ni moja ya mabadiliko. Kama kuna mtu anaweza akafanya kuanzia mchana, kuanzia asubuhi mpaka saa 12, lakini kuna live moja ikifika saa 2 au saa 1, basi watu wote tunajua sasa hivi kila mtu anaondoka alipo. Ni principle na ni heshima ya mjadala, ni heshima ya movement. Ikifika saa 2 kutakuwa kuna mjadala kama utaendeshwa na Sama, kama na Luvazi au watu wote, tutakuwa tuko hapa, moderator wote watakuja hapa kwenye chumba kimoja kwa ajili ya kuendeleza hili gurudumu. Lazima tuheshimu hilo ili watu tupate fursa ya kuleta watu mbalimbali kuja kutoa elimu, kuja kukaribisha wageni mbalimbali, kuja kutoa mawazo mapya na kutoa morali kwa watu. Itakuwa ni jambo jema, lakini kuwa wakati mmoja tuko live 5 au 4 zote zinazungumzia harakati, sio heshima ya mapambano. Sisi tulianzisha mijadala hii ya harakati kule wakati Clubhouse inaanza kabisa mwanzoni. Clubhouse ilianza kama TikTok na Clubhouse ilivyoanza, asilimia kubwa kulikuwa kuna mijadala ya mapenzi, mijadala ya mapenzi muda wote ukiingia, mara mapenzi, mpira, muziki, ndio ilikuwa hiyo. Clubhouse ilianza hivyo. Sisi tulikuwa watu wa kwanza kuanzisha mijadala ya kisiasa Clubhouse. Tulianza kusoma update ya kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Tulikuwa tuna chumba kimoja tunafikisha watu mpaka 3,000, 4,000, 5,000. Watu wakazoea baadaye, basi Clubhouse yote tukifungua sisi tunasoma update za kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, basi watu wote wakaanza kwetu, na tulivyomaliza Mungu akajalia Clubhouse ikawa mtandao wa kisiasa, na haikuwa kazi nyepesi pia. Watu wanafanya mpaka leo, ukienda Sauti ya Watanzania. Baadaye tukatafuta dawati, yani dawati moja la Clubhouse kuunganisha vyumba vyote. Sasa hivi kuna vyumba walizinguana hapo katikati, lakini sasa hivi wakakaa sawa. Lakini zamani ulikuwa unakuta vyumba viko vitatu, viko vitano, tukaweka principle ya chumba kimoja. Leo ukiingia unakutana na chumba kimoja na wana mijadala ambayo ina tija, wamesaidia watu, wamesaidia harakati kwenye nchi yetu. Kwa hiyo lazima na hapa TikTok kila mtu ana uhuru na akaunti yake, lakini vya kujadili viko vingi. Inapokuja swala ambalo limegharimu maisha ya watu, lazima tuheshimu na tuwe tuna chumba kimoja. Kama nimesikia Ijumaa kutakuwa kuna mjadala wa watu wote hapa, tutakutana kwenye mjadala mmoja. Sasa tutakubaliana ni wapi. Nimeambiwa Ijumaa kutakuwa iko hivyo, lakini lazima tuwe tunaheshimu mijadala. Kwa hiyo tukubaliane tu, wewe mtakapofikiria Nuruvazi na Sama na watu wengine, kama itakuwa ni saa, kila siku mtakuwa mnafungua hapa ni saa ngapi? Kama ni saa 1, watu wote sasa tutakubaliana, moderator wote tutafanya kikao cha pamoja, kila mtu tunafahamiana naye. Tutategemea tuende kwenye mtandao gani ambao haina haja ya mtu kuingia na email, kuingia na namba yake ya simu. Kwa hiyo tukubaliane tu mtandao gani tunaweza tukazungumza vizuri, watu wote ambao wanaendesha mjadala ya haki tukakubaliana vizuri, ili mmoja akikengeuka tujue kama bwana sisi tulishakubaliana, huyu mwenzetu hatumuelewi, tuwaambie umma hadharani. Kwa hiyo cha msingi tuzungumze na tukubaliane kwamba tutakuwa tunafanya kwa utaratibu huu, nani atafanya hivi, ikifika muda fulani chumba kimefunguliwa hiki kikubwa, watu wote wafunge walipo, tuje hapa na tutangaze hadharani, ili mtu akionekana huko aonekane kabisa amezingua. Kwa hiyo mimi ni kupongeza sana babu kwa swali jema, tutafanyia kazi na tutasonga mbele vizuri kabisa, hakuna kitakachoharibika. Asante kaka Nuruvazi.
Shukrani. So nafikiri kesho tukikutana hapa tutaweza kujadili nani, kuweza kufahamu Kwamba tunafungua. Sababu mimi nimekuwa nikifungua, mimi sipatikanagi sana asubuhi na mchana. Mara nyingi sana nikifungua mchana labda kama niko free, niko nyumbani na mambo kama na sifunguagi kwa ajili ya kuzungumzia siasa, huwaga na kwa ajili ya nani tu kusalimia watu na mambo kama hayo. Lakini jioni kama jioni, muda kama huu kwenye saa 2 na nafunguaga specific kwa ajili ya Tanzania. So ni swala la kukubaliana tu, kwa sababu hakuna ambaye ni muhimu kuliko mwingine. So tutajua tutaenda wapi, vyovyote vile khairi, mambo kama haya. So nafikiri swali ni nzuri sana babu, na umejibiwa.
Asante sana, mi nasema asante sana, nilikuwa naomba na nishuke. Asanteni sana.
Pamoja sana, pamoja sana, shukrani. Salome, karibu.
Shukuru sana kaka Ruvazi. Nilikuwa napenda kuchangia kidogo, lakini nafikiri wameshaongea ambao wametangulia. Ni hili suala la kuwa na chumba kimoja kwanza, hilo liongelea huyu ndugu hapa mwisho, kwamba zinakuwa live nyingi sana kiasi kwamba wote wanaongelea. Kwa mfano ukienda kwa Malkizi, ukaja kwako, ukaja kwa Sama, ile mida ambayo tunaongea kwamba tunaongelea jambo fulani, live zikiwa nyingi zinachanganya watu, ndio unakuta hiyo kwamba watu huku wanaongea hiki na huku wanaongea hiki, matokeo yake unakuwa na magomvi kama hayo. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwanza hilo suala la kuwa na live moja ambayo inakuwa na lengo maalum. Lakini pia nitaka kusema kitu kingine ni kuhusu hawa wanaharakati ambao tunajua ya kwamba wana sauti, yani wanajitoa ambao wako ground sasa. Kuna ambao wanahitaji yani wanasikia wana nguvu, wanataka kupambana na hili swala, wanataka kupambania nchi, lakini tunaendelea kuona kwamba siku hadi siku kulingana na maisha jinsi yanavyokuwa ni magumu, nguvu inaendelea kama kupungua kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ninyi ambao ni watu ambao mnafahamika Sama, wewe kina Malkizi, mna watu ambao mnawafahamu ambao wako ground, ambao mnaona kwamba uwezo wao labda wa kiuchumi hauko vizuri, wanaweza kupata sapoti kidogo kwa ajili ya kukidhi yale mahitaji ya kimaisha, wale ambao mnawafahamu. Hapo narudi mtu huwezi kumpa namba kila mtu kwa sababu ya usalama wa mtu, lakini kuna watu ambao tayari Nuruvazi wewe unawafahamu, Sama anawafahamu kwamba hawa watu ni wapambanaji, lakini pia wanahitaji kula na kunywa, na hawawezi kujitokeza hadharani kukaa, yani kuwa wanafanya kazi za kawaida. Lazima tuwe na watu kama hao. Hicho ndio kitu ambacho wanakifanya hawa watu wa M23 wa Afghanistan, watu kutoka Eritrea, watu kutoka nchi tofauti tofauti ambao wanapambania nchi, wanakuwa na watu, baadhi ya watu ambao wanahitaji kuwahifadhi, kwamba hao watu wana nguvu kubwa, lazima tuwahifadhi kwa kuwasapoti. Kwa hiyo lazima kuwe na room ambayo inawasaidia hao watu kuweza kupambania. Hauwezi kusaidia kila mtu, lakini tuna zile sauti ambazo ni muhimu. Kwa mfano nimesikia mtu mmoja anasema Muna Love huyo amejitolea sana. Okay, ikitokea kwamba Muna Love ana, ni mfano tu samani, sijasema kwamba ndio hicho kinachotakiwa kufanyika. Lakini ikitokea kwamba watu wanafahamu kwamba huyu dada anapambana, lakini hali yake ya maisha inaweza ikamfanya akashindwa kupambana kwa muda mrefu, kwa sababu hii ni vita ambayo tunapambania, sio kusema tutaamka kesho asubuhi hiyo imeisha. Kwa hiyo ni kitu endelevu, na ili tushinde lazima kuna nguvu tuzihifadhi. Leo tunamuongelea Tundu Lissu, tunamhitaji. Leo tunaongelea Kaka Twaha, tunamhitaji. Leo tunaongelea kwamba okay, nani mwingine tunamhitaji? Mzee Warioba. Lakini endapo ingekuwa Mzee Warioba hana uwezo, tunafanyaje ili sauti yake iendelee kusikika? Kwa hiyo mimi naongelea kwamba wale watu maarufu, wale watu wanaojulikana na ambao ninyi mnawafahamu kwa ajili ya usalama, kwamba iwepo room ya kuweza kuwasaidia, kusupport hao vijana wetu ambao wanapambana asubuhi na jioni, wanatengeneza namna yoyote ya kutengeneza, yani ya kuifahamisha jamii kwamba nini kinaendelea, kuwafahamisha vijana wenzao kwamba nini kinaendelea. Kuna ambao mnajua huyu moja mbili tatu wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo hao ni watu muhimu sana kuweza kuangaliwa.
Ili hili swala liendelee, lazima tuwe na watu kama hao. Kitu kingine najua kwamba sisi wote tunafahamu kwamba safari hii tumeianza na tumeshaamua maji kuyavulia nguo, lazima tuyaoge. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo watu wanaweza kupeana. Kuna watu ambao hapa wana uwezo mkubwa wa kuona mambo, kuna wasomi humu ndani, kuna watu wamesoma mambo ya kisiasa, ya kiuchumi. Kwa hivyo wanapokuwa wanaleta idea ni sawasawa na mama nyumbani, una sifuria, una jiko, lakini unahitaji mafuta. Ndani ya nyumba kuna mtu mwingine engineer, mwingine polisi, mwingine mpishi, mwingine anasafisha nyumba. Kwa hiyo kuna ile hali ya timu kwamba watu wafanye kazi kama timu. Tunamjua nani katika hizi harakati anaweza kufanya nini? Je, ana uwezo wa kuendelea kukimbiza huu mwenge kwa muda gani? Wakati ambao hawezi, basi kuna mwingine anaweza kuleta maji akafika akamwagilia wakati udongo unakauka, simenti inakauka, akasema isikauke, ngoja tuweke maji. Lazima tuwe na watu kama hao. Hapo ninaongelea nini? Kaka Nuru, nilisikia siku moja unasema kwamba kuna watu walikuwa wanaongea mambo ya kutoa fedha, kwa mfano kuchangia fedha, ukasema mimi sitaki hadi kushika pesa ya mtu na vitu kama hivyo, lakini kuna watu ambao lazima wawepo, watu ambao watahitaji sapoti, na watakaotoa sapoti, sio sapoti itaenda kwa kila mtu, lazima tuwe tuna
No, maswala ngoja Salome, ngoja nikwambie swala la pesa, hilo swala la pesa leo wenyewe nitoka kuzungumzia. Unajua sipendagi sana kuzungumzia mambo ya pesa kwa sababu nimekuwa nikijitoa sana kwa ajili ya kusaidia watu, lakini mwisho wa siku watu wanakuwa hawana shukrani. Sio wote. Swala la kusaidia watu lisiwe ni official, sijui unanielewa eh? Kwa sababu kwenye kupambania nchi haipaswi kwenye nani, tutawaingiza watu kwenye matatizo.
nakuelewa.
Mimi nimekuwa nafanya chini ya carpet na watu wa diaspora wanachangia, tunawatumia watu, tunawaonyesha hela iliyotumwa ni hii na hii, unanielewa? Lakini isiwe ni official. Kwa sasa hivi tunapambania nchi, ila tunafahamu mtu fulani tukimnani, tunafahamu mtu fulani kwamba ana shida fulani, tunamnani ili watu ili na hiyo pia inatengeneza kwamba wakati tunapambania nchi, sio kila mtu ajue kwamba tutapata hela, sio, unanielewa?
Naelewa. Okay.
Nchi haipambaniwi hivyo.
Mimi nakubali kabisa, yaani hiyo naunga mkono kabisa, lakini kwa sababu nilikuwa nimejaribu kutafuta inbox nikaandika tu maneno mafupi, habari mtumishi wa Mungu, lakini hujanijibu. Lazima kuna yani, naelewa kama watu hawezi kufanya hivyo.
Ulinitext wapi? Instagram?
Ndio kwa TikTok, lakini najua haiwezi hicho kitu hakitaki kufanyika kwa sababu kila mtu anapambana kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Hii ni generation ambayo tunatakiwa tufute hizo akili zao mbaya za kufikiri kwamba wanaweza kuendesha nchi hivyo. Kwa hiyo hii generation wakati inaisha, lazima tutengeneze generation mpya ambayo itaenda.
Nani moderator, nimekwambia msipandishe tena watu. Nani amne, msipandishe tena watu. Tunamalizana na Salome na Try. Alafu tutaendelea kesho kwa sababu muda umeisha sana.
Mi nataka tu kumalizia, naunga mkono kabisa.
Mi sijapandisha mtu.
Niseme tu hivi kaka Sama, kaka Nuvazi kwamba naunga mkono kabisa kwamba hatuwezi, hiyo haitakiwi iwe kwamba ndo kitu kipaumbele, yani kabisa haitakiwi, lakini tupambane tukijua ya kwamba hiki kizazi ambacho tunakipiganisha hichi kitatoka tu, lakini ili kitoke lazima wawepo watu ambao kila mtu anafanya wajibu wake. Na wajibu, kuna mwingine ataleta maji, mwingine ataleta moto, mwingine ataleta hivyo, ili tujenge nchi, kila mtu anasimama.
Yeah.
Nyie mmejitoa, mnajionyesha. Kuna watu wengine hawajajitoa, wajionyeshe, sura zao hazijulikani, lakini nao kwa namna yao wanatakiwa wafanye wajibu wao. Kwa hiyo mimi ilikuwa tu ni hayo na mengine tutaendelea kuchangia, kusaidiana ili tuweze kwenda mbele, lakini naomba hilo ulifikiria na ukipata nafasi ukiniandikia ukanijibu hilo, basi tutaendelea kuwasiliana. Lakini ninaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, tumeshafika mbali, yani hii vita tumeshafika mbali, damu za ndugu zetu zimeshafanya kazi na tunaona. Tusife moyo, tusikate tamaa, tusimame, tuendelee, tupigane mpaka mwisho. Kizazi kitakachokuja kijue kwamba kuna watu walipigania. Kama nchi za Europe mnasikia kwamba kuna sapoti, watu wanakula, wanakunywa, mtoto aje azaliwa mtoto yani ameshaandikiwa atakuwa anapata kiasi gani. Yani kuna sapoti kuanzia kizazi mpaka kifo.
Na sisi nchi yetu ina kila kitu cha kuweza kumfanya kila Mtanzania aweze kupata sapoti kuanzia bado yuko tumboni mpaka siku anazaliwa, mpaka siku anakufa. Yaani inatengenezwa shule, inatengenezwa mama na mtoto na baba kumlea huyo mtoto, anakuwa akiwa analelewa, anapata matibabu, anapelekwa shule, anakuja kutia nguvu kazi kwenye taifa mpaka siku anakufa, anakuwa kila kitu chake kiko hapo. Na sisi tuna rasilimali za kutosha. Hakuna sababu ya Mtanzania yoyote kuwa maskini, haipo. Mungu ameibariki Tanzania, ni nchi yenye maziwa na asali. Wala tusifikiri kwamba sijui kuna madini yamechukuliwa. Tukipambana hivyo vitu, madini ya siku moja tu ya kichimbo ya siku moja yanaweza akasaidia taifa kwa miaka 10 kama akiwa ndani ya mikono yetu. Kwa hiyo tusikate tamaa. Na si madini tu, kila kitu tulichonacho Tanzania ni mali ambayo Mungu ametupatia. Kwa hiyo lazima tule mema ya nchi ambayo Mungu ametupatia. Tusife moyo. Akija mtu anakuja na ndoto zake za kusema hatujashindwa. Huu kwanza ndio mwanzo, kwa sababu Watanzania tulikuwa hatuna experience yoyote ya mambo ya kupigania haki, tulikuwa hatujui hayo mambo. Kwa hiyo hii safari mpaka hapa tumeshafika mbali, tusikate tamaa ndugu zangu. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Uandike tena message ili nikute nani, maana message ziko nyingi sana. Ili nikute at least iko juu juu. Try me, karibu.
Ase Nuru, vipi? Sasa kuna kitu kimoja hapa ambacho nani Twaa mwenyewe amesema kwamba habari ya kutoa namba watu watumie sijui kitu fulani sijui hela sijui nini, hiyo mambo naona sasa hivi hiyo mambo yaachwe, kwa sababu yani kuna baadhi ya vitu vingine, kwanza tukipanda hizi live tuachene kabisa habari ya kudiscuss habari ya hela na kila kitu, maana watu wengine watakuja kuonekana kwamba wanalipwa kuwepo kwenye hii nani hizi nani zote zinazokwenda, alafu hiyo sio kitu kizuri. Kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nataka nikiongezee ni kwamba kama hizo kumtagi nani labda Donald Trump kwenye hiyo Truth Social na hiyo labda kwenye Instagram na kwenye Twitter, inabidi tuangalie kuna kitu kimoja tu enforce ya zile posti za democracy. We need democracy now. We need democracy now. Kwa mfano, na hii we need democracy now ni movement ambayo inabidi labda tuianzishe. We need democracy now, we need answer now, kwenda kwenye ICC, kwenda kwenye zile zote za hizo balozi, we need answers now, maana muda umekwenda na watu wamefariki na vitu vinavyokwenda haviendi vinavyotakiwa. Yaani hiyo ni baadhi ya vitu, ni movement moja ambayo nilikuwa naona kwamba iende mbele. We need answers now, we need freedom now, we need democracy now, we need free of speech now. Yani hivyo vitu lazima tuviweke kwenye nani, ni vitu vya kupambana navyo kila siku na kuspread hizo message. Kitu kingine ukiwa unaangalia hiyo Venezuela ilivyoingiliwa sasa hivi imechukuliwa na Trump. Trump anaendesha hiyo nchi. Na nilikuwa nasikiliza amesema sasa hivi ataiendesha hiyo nchi mpaka apate watu ambao wataweza kuongoza hiyo nchi kwa muda unaokwenda. Sasa unajua kimetokea nini? Hiyo Venezuela matatizo walianza kuleta matatizo kipindi cha nyuma, ndio hiyo mambo unakuja watu wa raia wa Marekani wanaenda wakija kwa mfano kwenye investment Tanzania, mtu akija kwenye investment Tanzania, raia wa Marekani wanalipa ushuru Marekani. Unajua hata ukiwa Mtanzania, ngoja nikupe kitu kimoja cha Marekani kilipo. Ukiwa hata Mtanzania, ukiwa na kitambulisho cha Marekani, ukiwa unaishi Marekani, either ni raia wa Marekani, ni Mtanzania au sio raia wa Marekani, ukishapewa kile kitambulisho, unajua kwamba miaka yako yote kwenye dunia unapoishi dunia nzima inatakiwa ulipe hiyo kodi yako Marekani kila mwaka. Unajua hiyo? Sasa ndo kinachotokea kwamba watu wanaenda kuona hapo wa Marekani wameenda kufanya kuinvest kwenye nani huko Venezuela, watu wengine wamechukuliwa vitu vyao, mikataba imekanseliwa kama ilivyotokea Tanzania. Kwa leo wale watu wakawa nalia, wana file losses na losses. Sasa hivi Marekani imeamua kwenda kutoa hiyo nani, kumtoa huyo Maduro.
Ndio kitu kinachotokea sasa hivi, na kama sasa hivi itakuja hapo, itakuja tu, itafika. Makampuni mangapi ya Tanzania ya Marekani yamekuja Tanzania kwenye kuinvest, alafu zimekanseliwa mikataba yao. Itakuja, mi nakwambia itakuja. Lakini kabla ya hiyo kunabidi tuwe na movement moja sasa hivi tunabidi tuende nayo, we need answers now kwa ICC, maana ICC makesi yalifailiwa, we need answers now. Sijui kwenye Trump, we need freedom, we need democracy. Hizo movement lazima tuendelee nazo kila siku na kila siku. Tumekuwa silence, tumewekewa zipu mdomoni sasa hivi, hatuwezi kuongea. Kwa leo lazima tuweke hizo tag, hashtag kila mahali tunapokutana na sehemu. Mfano Umoja wa Mataifa, we need answers now, maana Umoja wa Mataifa ilikuwa inajua vitu inaendelea iliyoendelea tarehe 29 Tanzania. Vyote hivyo vitu vyote hivyo vimeshawekwa kwenye mkakati. Kwa leo lazima tuende na hiyo movement, we need answer now, ICC we need answers now, kwamba na wao waanze kuact kwamba vitu inapokwenda si pazuri, na sasa hivi tutaingia na tutafanya tunavyoweza. Lazima tu act, lazima tufanye hiyo movement kila siku, kila leo, kila siku, kila unapopanda live tufanye hizo movement na hizo nani. Kitu kingine cha enforcement, lazima kwenye enforcement ya hizo hashtag lazima ziende kwenye hiyo kwenye democracy, hashtag democracy. Unapo nani kwa Trump democracy, tunataka democracy, ajue tuna matatizo gani, tuna matatizo gani, kwa nini tunaomba msaada. Ni baadhi ya vitu ambavyo kwamba hatuwezi kuvikimbia, inabidi tupambane navyo, hata ikiwa ngumu kiasi gani, inabidi tuende navyo mbele, tuende navyo mbele, tupambanie, kwa sababu sasa hivi tunapokwenda hii Januari yenyewe mpaka Februari inapokwenda, nchi inakwenda pabaya, nchi inakwenda pabaya, hali ni ngumu. Hali ni ngumu, tuna kila kitu na tuna kila kitu, lakini ya nchi inapokwenda inakwenda pabaya. Kwa leo lazima tuende na hizi movement, tusimame nazo hizi movement. Tuna tag hao viongozi hao ICC, tuna tag UN, tuna tag Trump, tuna tag we need freedom au ICC we need answers, kwa sababu wamechukua tayari kila kitu na hizo nani, tunataka majibu, tupambane nazo hivyo. Asante.
Shukrani sana brother. God bless you. Na uwe na usiku mwema. Wow, fantastic. Thank you so much. So guys, tumeshamaliza nafikiri tunaendelea kesho Mungu akijalia. Yeah, hivi ni vitu ambavyo tunataka kuvizungumza kila siku. IQ naona umerudi lakini tumeshamaliza my brother. Nafikiri tutaongea. Niweke mambo sawa. Swala moja la muhimu sana. Kwenye hii movement tusikubali swala la pesa likatufanya tukaonekana watu wa hovyo. Narudia tena ili kuweka clear. Wakati mimi nimetoa namba yangu ya Voda, nilisacrifice kwa sababu niko mbali, sababu hakuna ambaye anaweza kunidhuru kwa muda huo, na watu wengi wana ile namba yangu ya Voda. Sasa kutoa ile namba sio kana kwamba eti naweza nikajibu message zote. Mi sio customer care, nakuta SMS karibia 2000 huko kwenye message, kwenye nani 1000 message najibuje hizo? Au unakuta simu zinapigwa kama customer care. Of course naelewa kuna neema ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya watu, lakini pia kumbukeni hata na mimi pia napambania uhai wangu. Sasa unakuta mtu anakutumia message anakwambia unajidai. Sasa najidai na nini? Najidai na nini? Kati ya lazima hata wanaochanga sio za kwangu. Sasa nimesema niseme hivyo kitu hicho kwa sababu kuna watu wananitukana. Na dada mmoja anaitwa huyo dada leo amefungua live kunitukana, namshukuru na Mungu akubariki, lakini kutamkia maneno mabaya, ila Mungu akubariki. Ifahamike kwa tunafanya kwa moyo na tunawasaidia ndugu zetu. Tunajua Watanzania wengi wako kwenye kipindi kigumu sasa hivi, kuna wengine wanapitia kwenye financial problem, kwenye kula, unaelewa eh? Na mambo kama hayo. Tumekuwa tunasaidiana under carpet, chini underground huko tunawasaidia kimya kimya. Hatutaki kutoa namba za watu kwa sababu tutawaletea matatizo. Sasa ile namba niliitoa mimi, watu wanachanga kwenye ile nani simu yangu kwa sababu ni namba ambayo niko mbali, hakuna ambaye anaweza kaifikia. Ndio maana nilikuwa na uwezo wa kuandika namba ya mtu akachangiwa Instagram na watu wakachanga. Unaelewa?
Lakini sikufanya hivyo kwa sababu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. So wakati nilikuwa natoa namba yangu ni kwa sababu ya kuprotect watu wengine. Nilikuwa na uwezo mtu nikatoa namba nikaandika pale na watu wakachangia. Watu walikuwa wanachanga. Kwenye line yangu ya kipindi cha nani wamechanga mpaka tumesaidia watu karibia nani pesa isiyopungua milioni 20. Watu wapigwa risasi, tunatuma pesa na nampiga simu na hakikisha kabisa kwanza mpigwa risasi, tunaangalia makovu yake, tunamlipia bili za hospitalini milioni 4, milioni 3, milioni 5, unanielewa? Kuna wengine ambao tumewasaidia ambao ni underground na nini chini ya carpet, haitakiwi wafahamike, wanatibiwa private kwa sababu walikopo nani wamesha kuwa drafted kwamba ukionekana wauawe. Kama ilifikia sehemu serikali watu wanapelekwa pale Mwananyamala nani hospitali, alafu wana wagonjwa baada ya kutibiwa wanabebwa wanapelekwa tena sehemu nyingine wanauliwa. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kwa hiyo hilo lifahamike. Unajua Ethan, nasema hivyo kwa sababu kuna watu wamfungua live wanatukana, sio hekima. Sasa wengine hatuwezi kujibu matusi, kwa hiyo tunakuacha tu hivyo hivyo, laana ikupate, alafu ushindwe kusaidika, utajua mwenyewe tena na litondogoso likubebe huko. So nashukuru sana wale diasporas wote ambao mmekuwa mna support. Kuna kwenye GoFund kule imekuwa inawasaidia sana watu. GoFund ile link inawasaidia sana watu mno sana. Kuna watu wengine juzi watatu walikamatwa, nawapa taarifa, walikamatwa, walikuwa wanapewa kesi za uhaini. Na naelewa hakuna ambaye anafahamu, watu walichanga na tumetuma milioni 3 kama rushwa, kwa sababu walikuwa wakipelekwa mbele tu tayari wanapewa hiyo kesi na kutoka, na familia zao ni familia duni, hawawezi. Wazazi wananipigia simu, oya mwanangu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, tunapiga simu tunaongea na watu. Kwa hiyo inakuwa tumekuwa tuna solve hizo problem chini ya carpet bila watu kujua, ili pia tusiwaletee watu matatizo. Kwa hiyo tunavyofanya hivyo, hatufanyi kwamba tunalipwa. Naelewa mimi mwenyewe na familia yangu na matatizo, haina pesa. Nilikuwa naweza kuchukua hizo pesa na hapa pia. Kwani mtajua nimekula shilingi ngapi? Lakini hizo laana nimesema I don't want. Hela ambayo napokea kidogo inanitosha mimi na maisha yangu. So guys, Mungu awabariki sana wote ambao mnajitoa, gifters, tappers, Kesho tutapandisha tena watu wengine wapya. Mungu awabariki sana. Kikubwa zaidi sana tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumshirikisha Mungu, tuendelee kupambania haki. Mko hapa kwa sababu we are all victim. Thank you so much for coming, but I want to assure you kwamba Mungu yupo mbioni kutujibu maombi yetu na tusikate tamaa. Inshallah tunaenda kushinda. Mungu awabariki sana. Thank you so much guys.